Bwana, mambo vipi na karibu sana kupitia The Highlands Creations East Africa, kwa na mimi Boy Times, mshikaji wako karibu kabisa ambaye anahakikisha mastori mazuri kabisa burudani hayakupiti mtu wangu, au sio? So cha kufanya wewe ni kimoja tu, hakikisha kwamba umejiunga na familia yetu nzuri kabisa The Highlands Creation East Africa kwa kugusa neno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tu mshikaji wangu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mastori ambayo kila siku yanashushwa kutoka hapa hapa The Highlands Creation. Uko na mimi Boy Times, na of course hakikisha kwamba unapoendelea kutazama video hii ume like pamoja na comment ili tuende sawa, na of course au sio, mastori mob kabisa yaendelee kushuka each and every day. So hapa nipo na exclusive ama moja ya habari ambayo imecatch attention kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini Kenya, na hii inamhusu rapper au sio, kutoka nchini Kenya kwa jina la Khaligraph Jones. So Khaligraph Jones ni moja ya wana hip hop ama rappers wakali kabisa kutokea Afrika ya Mashariki, lakini pia miaka ya nyuma ameshawahi kushinda tuzo ya BET ya rapa bora kutokea Afrika au sio? So hiyo ni mileage kubwa sana ambayo amewahi kufikisha Khaligraph Jones kutokea plus 254 nchini Kenya, kutokana na ni ngumu sana ama imekuwa ngumu sana na hatujawahi kupata mshindi wa rapa bora kutokea Afrika katika tuzo za BET, lakini Kenya wao wanaye, au sio? Na of course sisi na Kenya, Tanzania na Kenya ndio watu ambao tunaongoza katika music scene this time around. So unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo jamaa career yake ya muziki imekuwa successful, au sio? Sitaki ku outsmart marapa wengine kusema kwamba labda wao hawajafanya kazi nzuri, no, lakini mafanikio I mean ya Khaligraph Jones ni mafanikio ambayo yanazungumzika na yanaonekana, na of course kila mtu ana appreciate kutokana na kile ambacho amekifanya. Talent yake of course ni kubwa sana, hauwezi ukai underestimate hata siku moja, lakini pia ukali wa flow zake, au sio? Lakini pia kikubwa zaidi kuliko vyote ni consistency kwenye game, jambo ambalo rappers wengi sana wanashindwa kuli maintain na of course wanaanguka kwa sababu hiyo. Lakini Khaligraph Jones tangu ameanza ameendelea kuwa na consistency nzuri kinoma noma, au sio? So hii habari inamhusu rapper Khaligraph Jones kutokea plus 254 nchini Kenya, ambaye yeye bwana kupitia Instagram yake hapo jana aliachia video fupi, au sio, ambayo ikionyesha yeye akiwa katika mazingira yake ya home, au sio, mazingira yake ya home. Na hiyo imekuwa ni series ya matukio kadhaa ambayo amekuwa akiyaposti, au sio, akiyaposti Khaligraph Jones kupitia social media zake, ambapo amekuwa akisema kwamba mafanikio yake ni kati ya vitu ambavyo anavicelebrate openly kabisa na kuwaonyesha watu kwamba I have this, au sio, I have this. Now of course when you talk about Khaligraph Jones you talk about cars, au sio? Jamaa na collection moja noma kinoma noma, au sio? Ni moja kati ya watu ambao ama wasanii ambao wanatokea East Africa ambao wana collection ya magari nzuri kinoma noma, au sio? Lakini pia kwa upande wa real estate, au sio, na yeye pia ameanza kuchipukia sasa hivi. Sikuwahi kuona nyuma kama hivyo kwa magari, kwa sababu kwa magari alikuwa open sana, lakini kwa masuala zima ya real estate sidhani kama ana miaka 2 au mmoja tangu ameanza kuonyesha vile vitu ambavyo shughuli zake ambazo anafanya kwenye swala zima la real estate. So hiyo sio story. Story ni kwamba hichi ambacho amekipost Khaligraph Jones kimeteka attention na watu wengi wameanza kuulizana maswali juu ya kile ambacho alikuwa amekitarget kupitia posti hii ambayo aliiandika kama ifuatavyo. So Khaligraph Jones kupitia Instagram yake, au sio, aliandika kama ifuatavyo. Aliposti video ambayo ikimuonyesha akiwa anatembea, au sio, ama anajaribu kucheki mazingira, au sio, kuzunguka pale katika ile mansion yake akiwa gorofani, akitizama uzuri wa nyumba yake na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika compound hiyo ya nyumba yake nyakati za usiku, ambapo taa zinawaka na of course mansion imependeza kinoma noma, ni bonge moja la mansion, au sio, ambapo ameisindikiza na caption ifuatayo: "Sahii ndio nibishane na msanii, lazima akuwe na mansion kwanza. You will respect the OG by fire by force." So hii ndio caption ambayo ameweka Khaligraph Jones kupitia Instagram yake, ambapo caption hiyo imeisindikiza video hii ambayo inaonyesha akiwa katika mazingira ya nyumbani kwake, ambapo ana bonge moja la mansion. Na mansion hii bwana, nadhani imegawanyika katika pande mbili. Kuna ile house ambayo iko pembeni.
Au sio? Ambapo huko ndo wana do the living and everything huko, au sio? Kwamba ni vyumba, sebule na vitu vingine vinapatikana upande wa pili ambayo yuko upande wa kulia, lakini on the other side kuna jengo ambalo lina ghorofa moja, ambalo jengo hili bwana, kwa upande wa juu ni niseme kama ni chumba kikubwa sana ambacho kina contain masuala mazima ya mavazi tu. Kama tunavyojua Khaligraph Jones ni kati ya wasanii rappers ambao wanazingatia sana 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 masuala ya mionekano yao, na of course wana invest kiasi kikubwa sana cha pesa kuhakikisha kwamba wanakuwa na muonekano mzuri na muonekano unaoendana na kazi ambazo wanaifanya. So pale juu nadhani kuna video ambazo washa kuziachia siku za nyuma hivi karibuni, ambapo ilionyesha bonge moja kama la wardrobe, ambapo humo ndani kulikuwa kuna section mbalimbali, kuna section za saa, kuna section za viatu, kuna section za mashati, kuna section za makoti, jeans na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinapatikana mle ndani. So upande wa juu wa hili jengo umejaa unyama mwingi sana kwenye swala zima la mitupio, au sio? Lakini upande wa chini tuseme ni kama showroom yake ndogo, au sio? Kutokana na kwamba hapa ndani zimewekwa gari mbili, au sio? Na gari hizo bwana, ni kama ni sehemu ya parking, lakini ni sehemu ambayo kidogo it's more for showroom kwangu mimi jinsi nilivyoiona, kutokana na kwamba humu ndani kuna lights, au sio? Kuna lights nzuri sana ambazo nyakati za usiku unaweza ukaenjoy sana kutizama eneo hili, kutokana na kwamba light hizi bwana zinaifanya ile sehemu iwe na muonekano, ikiendelea kuyapamba yale magari ya gharama ambayo yanapatikana pale ndani. Kushoto naiona gari ndogo nyekundu. If I'm not mistaken, hii gari itakuwa ni Chrysler kwa sababu ni moja kati ya gari ambazo nishawahi kuziona kwenye collection yake hapo nyuma kidogo, lakini kwa upande wa kulia naona pale kuna Range, nadhani itakuwa ni Vogue hii, au sio? Kama sio Vogue basi itakuwa Sport. Between those two inaweza kama ikawa Vogue ama Sport, lakini kwa upande wa kulia I'm very sure hii ni Chrysler kutokana na muonekano jinsi ambavyo unaonekana. Kidogo haionekani vizuri kutokana na editing za hii video na vitu vingine, lakini I'm very sure kwamba hii itakuwa ni Chrysler. So hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mafanikio alionayo yeye sasa hivi hataki kubishana na mtu yeyote ambaye anamiliki chini ya mansion, au sio? So rappers wengine ambao wanataka kubishana naye wajaribu ku upgrade, na sio tu rappers, kwa sababu ambaye ameweka in general kwamba wasanii. So in case wewe ni msanii, basi hii inakuwa unahusika nayo kutokana na kwamba muziki wa Kenya umekuwa ni kati ya industry ambazo zina mivutano mingi sana. Jana hapa nimetoka kukekea video, kama hujaona unaweza kaipitia hapo katika channel yetu chini. Willypaul, au sio, msanii Willypaul aliamua kuwaattack wasanii wengine na kuwaomba battle ya kuimba live performance ambapo utaimba pamoja na kudance, au sio? So ni vitu ambavyo vimekuwa vikienda back and forth. Bahati akiingia tena huko ndani, yeye pia anakuwa na drama zake na yeye na Willypaul kivyake. Otile Brown ataingia hapo katikati, lakini on the other side pia Bien naye pia anaweza kaingia, Eric Omondi pia anaweza kaingia, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea. So huu ni mwendelezo wa ile mikasa ambayo inaendelea kujitokeza katika industry ya entertainment nchini Kenya. So Khaligraph Jones ambaye ana the latest banter kabisa, ambapo amewasema wasanii na kusema ya kwamba kama haumiliki mansion basi hautoweza kukaa meza moja ama kupata kubishana naye. So watu wengi wamekuwa wakihusisha hii na Octopizzo, au sio, namba 8 Kibera representative, au sio, ambapo wengi wamekuwa wakizungumza kwamba labda hii banter inamlenga Octopizzo kutokana na kwamba yeye ndo mpinzani wake, au sio? Kwa sababu Yanga akisema kitu kwa context hapa Tanzania, basi tutarefer kwamba mpinzani wake ni Simba, right? Na hata pia kuja kwenye context ya muziki kama ambavyo tunaizungumzia sasa hivi, banter yote ambayo itatoka kwa Harmonize, basi tunauhakika kwamba hiyo itakuwa imeenda kwa Diamondplatnumz, imemlenga direct, kutokana na kwamba huyo ndo mtu ambaye anakuwa anakinzana naye most of the time, au sio? Na hapo nyuma pia tulikuwa na Alikiba pamoja na Diamond, na ikawa hivyo hivyo. Diamond akirusha banter tunajua imemwendea Alikiba, lakini Alikiba naye pia in case akajibu hiyo banter, basi tunajua imemwelekea nani? Imemwelekea Diamondplatnumz. So hii ikiwekwa kwa context ya Kenya, basi tunaona kabisa kwamba Khaligraph Jones hapa, kama wengi ambavyo wanasema, si maneno yangu, hiyo ni maneno ya wanajamii wa mitandaoni, au sio, ambapo wanasema kwamba imemlenga Octopizzo. So mimi kinachonifanya kwamba nisiwe sure na kauli hii ambazo watu wanazisema ni kwamba Octopizzo ni kati ya watu ambao ni kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana East Africa, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu vingi sana. Kupata endorsement ya Hennessy, my friend, it's not a joke. Ni kitu kikubwa sana, au sio? So hii inamaanisha kwamba jamaa ana ukwasi mzuri sana, lakini ukiacha hiyo pia ana vitu vingi sana ambavyo anavirun nje ya game. So I'm very sure kwamba pia Octopizzo naye pia ana mali nyingi tu kama hizi ambazo anamiliki Khaligraph Jones. Lakini swali linabaki ya kwamba kwa nini siamini kwamba Octopizzo amelengwa hapo kutokana na kwamba Octopizzo hajawahi kuweka openly kwamba namiliki kitu fulani na kitu fulani, na of course amekuwa very secure when it comes to vitu vyake personal, au sio? Imekuwa ni vigumu sana Octopizzo kudisclose kwamba anamiliki kitu fulani na kitu fulani, au sio? Na mara nyingi ameendelea kusema kwamba yeye maisha yake mengi anapenda kuyaishi Ocha na ameinvest zaidi Ocha. Kwa wale ambao fahamu maana ya Ocha ni kwamba kijijini kwao, au sio? So kwa maana hiyo ni kwamba Octopizzo anasemwa kwamba amelengwa kwenye hiyo banta, which I'm not sure, au sio, kutokana na kwamba Octopizzo hajawa sana kwenye hizi drama za nani mkali na nani sio mkali. So that's what's up kuhusiana na hii update ambayo nimekujuza kuhusiana na swala zima la Khaligraph Jones kurusha jiwe lake gizani na kusema kwamba wasanii kwa wale ambao wanajiona hawana mansion basi wajaribu tu kubishana na watu wengine kutokana na kwamba yeye sio level zao. So that's what's up kuhusiana na habari hiyo kutokea +255 kwa majirani Kenya, au sio? Mimi ni Boy Times na hii ni The Highlands Creation East Africa. Make sure kwamba una subscribe hapo chini, lakini pia usahau ku like pamoja na ku comment ili tuendelee kwenda sawa na usipitwe na mastori exclusive kabisa yatakayo kubamba kama haya kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Kila siku tuna drop video mbili minimum kuelekea juu kuhakikisha kwamba unakuwa na stay updated. Thank you so much kwa kusikiliza. Until next time, peace out.